Naam, wakati huo huo, wiki chache baada ya vurugu kuzuka katika kanisa la Witima huko Nyeri ambapo vitoa machozi vilirushwa wakati viongozi wa upinzani walipohudhuria ibada ya kanisani, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa ametangaza hatua mpya. Gachagua anasema viongozi wa chama hicho wataelekea makao makuu ya huduma za polisi kudai haki na kushinikiza hatua zichukuliwe dhidi ya maafisa wanaodaiwa kuhusika. Akizungumza katika ibada ya Jumapili eneo la Roysambu hapa Nairobi, Gachagua alisisitiza kuwa hawatarudi nyuma hadi hatua mwafaka zichukuliwe. Mwanahabari Haman Kamariki na taarifa hiyo kwa kina.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Geoffrey Gachagua sasa anaitaka serikali kuwachukulia hatua maafisa wa polisi wanaodaiwa kuhusika kwenye tukio la kurusha vitoa machozi ndani ya kanisa lile la ACK Witima, kaunti ya Nyeri. Akizungumza katika ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Zimmerman huko Roysambu, Gachagua amesema uchunguzi wao kama chama umekamilika na wanadai tayari wana majina ya baadhi ya maafisa waliohusika.
Uchunguzi umemalizika na tunajua all the officers who attacked us in Witima have been placed on the scene. Kwa member of parliament walienda kukula chakula baada ya kupiga kanisa, inajulikana, lakini tunaona there is reluctance to forward the file to the DPP washtakiwe.
Akiwa ameandamana na viongozi wengine wa chama hicho cha DCP na wale wa upinzani, Gachagua ameonya dhidi ya kile alichokitaja kama kuingizwa kwa siasa ndani ya makanisa, akitaka serikali kuheshimu uhuru wa kuabudu na kulinda maabadi.
We want to ask the government to respect the sanctity of places of worship. Ile vita tumeona kanisani hasa ya PCEA, we were attacked in PCEA Mwiki, we were attacked in PCEA Kariobangi, we were attacked in ACK Witima.
Awali, Rais William Ruto alikuwa ameagiza maafisa wa usalama kuhakikisha maeneo ya maabadi yako salama, huku akitoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo.
Pale kwa madhabahu kanisani ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo.
Gachagua amesema viongozi wa DCP wataandamana hadi katika ofisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja Jumatatu asubuhi kutaka maelezo kuhusu hatua zilizochukuliwa dhidi ya wote wanaodaiwa kuhusika na vurugu za Witima.
Tomorrow at 10 a.m. all of us will go back kwa Inspector General atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza akina mama na watoto, kwa nini wajapelekwa kotini?
Wakati mvutano wa kisiasa ukiendelea kushika kasi, suala la kuheshimu maeneo ya maabadi na kulinda haki za waumini linaendelea kuwa kitovu cha mjadala wa kitaifa. Haman Kamariki, KTN.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 bado upo mbali.